Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natumainia kabisa uko mzima wa afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa haraka haraka kwa sababu hali ya hewa sio nzuri na kisa kimeingia. Kwa hiyo neno hili ambalo nitakalolihubiri linasema ya kwamba kila anayemwabudu Mungu lazima amwabudu katika kweli. Kila anayemwabudu Mungu lazima amwabudu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayemwabudu Mungu ni lazima amwabudu kwa roho na kweli. Kabla sijapitia maandiko, kwanza nitasema kwa siku ya leo imekuwa ujanja sana kwa Kristo. Mungu hauwezi ukamtumikia kwa ujanja ujanja. Bwana hauwezi ukamtumikia kwa vile unavyojisikia wewe kumtumikia. Yaani vile ambavyo Bwana anapenda kumtumikia wewe umtumikie, ndivyo ambavyo unavyotakiwa wewe kufata, lakini si wewe kutaka jinsi ambavyo unavyojitakia nitamtumikia Bwana hivi. Hapana, unakuwa umtumikii Bwana. Ni kama mfano kazini, hauwezi ukasema nitatumika zangu hivi kama jinsi ninavyotaka, lakini utafuata sheria za kazi. Yaani utatumika kama jinsi ambavyo wanavyokuelekeza kazini. Wakikwambia tunatumika hivi, basi hivyo hivyo, lakini wewe hautageuza. Lakini leo imekuwa watu wanamtumikia Mungu jinsi wanavyojitakia. Yaani unafanya huduma ya Mungu jinsi wanavyojitakia. Hawatendi kazi ya Mungu kama jinsi ambavyo Mungu anavyotaka watu wake watende kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ni ujanja ujanja kumtumikia Mungu kwa Kristo leo. Imekuwa ni ujanja ujanja kumtumikia Bwana. Mungu hawezi kumtumikia kwa ujanja. Mungu hahitaji ujanja wako. Bwana anataka umtumikie katika haki, katika roho na kweli, kwa utimilifu, yani kwa njia zote zinazokuwa ni njia za kweli, sio njia za uongo uongo. Hapana, njia za kweli, njia za kweli, yani katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapitia maandiko kidogo ili twende sawa. Nitasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wake wa 24. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema ya kwamba Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo imekuwa Wakristo hawamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wakristo hawamwabudu Mungu katika roho na kweli siku za leo. Wapenzi, ni maana gani hivi mtu akipewa kabisa ulimwengu mzima, akipewa vitu vyote vilivyo ndani ya dunia, lakini akakosa ufalme wa mbinguni, kuna faida gani? Hakuna faida. Hakuna faida. Faida yake ni utatupwa jehanamu. Ndiyo faida yake. Hiyo ndiyo malipo yake ya mwisho. Lakini utakapokataa mambo ya ulimwengu na kupenda ufalme wa mbinguni, basi utakuwa uko salama. Lakini siku ya leo watu hawapendi kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Kwa nini? Utakuta mtumishi wa Bwana anajiingiza katika mambo ya anasa. Yaani anakuwa anatumikia Mungu, anatumikia na dunia. Anatumikia Mungu, anatumikia na dunia. Anakuwa yani anatumikisha nguvu za giza ambazo si nguvu za Mungu, au uchawi. Anakuwa yuko mchawi, anapanda kwenye madhabahu ya Bwana, anahubiri neno, anahubiri neno, lakini huku mambo anayofanya gizani ni maovu, ni maovu, tena ni maovu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapenzi, tujaribu kuwa watakatifu na wakamilifu mbele za Bwana. Tujaribu kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo.
Tusiishi maisha yenye dhambi. Nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zetu, nasi tulikuwa wafu kwa sababu ya matendo yetu maovu mabaya ambayo tulikuwa tunayatenda mwanzoni, lakini kwa neema ya Mungu akatuokoa. Unapookolewa na Bwana, hakuokoi kwa sababu ufananishwe au ufanane tena na wewe yule wa zamani. Hapana, bali unatakiwa ufanane tofauti, uwe tofauti na wewe wa sasa na yule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yenu yawe dhahiri mbele za watu, wayaone, wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Watu wengine wataokoka kupitia wewe. Watu wengine wataokoka kupitia wewe. Matendo yako yaweza kuokoa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako mema yaweza kuwafanya wengine wakaokoka. Lakini Wakristo wa leo wananishangaza kabisa. Wananishangaza sana. Wakristo wa leo wananishangaza sana. Wakristo hawapendi kazi za Mungu kutenda katika roho na kweli. Mungu ni roho, Mungu ni roho. Na kila mwabuduyo yeye imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo Wakristo wa leo hawaabudu Mungu katika roho na kweli. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Matendo yetu yawe dhahiri mbele za watu, wapate kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni. Matendo yetu yasiwe yanaonekana mbele za watu kama vile ambavyo vinavyoonekana watu wa ulimwengu. Lazima kuwe tofauti. Je, hawa watu wa ulimwengu wataokokaje sasa? Wapenzi, tuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Tuishi maisha yanayompendeza Kristo, sio maisha ya dhambi. Tuachane na maisha ya dhambi. Tusiishi tena maisha ya dhambi. Kipindi cha ubatili tulikuwa wapumbavu, tuliishi maisha ya ovyo, maisha ambayo ilikuwa ileti utukufu mbele za Mungu, maisha mabaya. Tulikuwa watoto wenye kuasi, tulipenda anasa za kidunia na uchafu mwingi, lakini kwa neema ya Mungu tukakombolewa, tukaokolewa. Basi tuenende sasa katika upya. Tuenende sasa katika upya, si tena kama zamani, hapana. Tuenende sasa katika upya. Si tumezaliwa upya? Na kama tumezaliwa upya, tumekuwa wana wa Mungu. Wapenzi, ni vyema kwanza kusikia kuitwa mwana wa Mungu. Imekuwa ni pendo gani hii hadi tuitwe wana wa Mungu? Kwa nini? Mungu ametuokoa. Na kama Mungu ametuokoa, basi tujaribu kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo, sio maisha tena ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maisha ya dhambi, sio maisha machafu, maisha ambayo hampendezi Kristo Bwana wetu. Kristo alikufa msalabani, alisulubiwa kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu tukombolewe, kwa sababu tuokoke, kwa sababu tumtumikie. Lakini bado mbona tunaishi maisha ambayo hampendezi Mungu? Tuwe tukijaribu kuishi maisha matakatifu. Mungu ambaye tunayemtumikia, tumtumikie katika roho na kweli. Mambo ambayo tunayotenda ambayo hampendezi Mungu tuyaache. Tudumu sana katika ibada za kweli. Tumtumikie Mungu katika roho na kweli. Na matendo yetu yawe dhahiri mbele za watu, si kwa kufuatisha tena ulimwengu huu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tumwabudu Bwana katika roho na kweli. Tusifuatishe tena dunia hii, hapana. Bwana ameshatuokoa, ameshatubadilisha, ameshabadilisha njia zetu, ameshabadilisha historia yetu, ameshabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujaribu sasa kubadilika na sisi. Tusiende tena kama mwenendo wa zamani, hapana, bali huu upya, bali huu ambao tumekuwa nao, tuenende tena kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na hofu ndani ya mioyo yetu ya kutenda dhambi. Lakini Wakristo wengi, kwa nini mmekuwa watu ambao hamna hofu ya Mungu? Msifananishwe na Makristo wa uongo, watu wanaokujia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani mwa mwitu. Hapana, bali nyinyi mliitwa na Mungu kwa sababu muwe watakatifu.
Muwe watoto wa Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Mliitwa na Mungu kwa sababu muishi maisha matakatifu yanayompendeza Kristo na sio maisha machafu yasiyompendeza Bwana. Basi tuishi maisha matakatifu. Kama tunaomwabudu Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuache uvivu wa kuomba, tuache kulalalala usingizi, tusome neno lake, tujifunze njia zake, tuachane na maisha ya dhambi, tuache matendo maovu yasiyompendeza, tuache vitu ambavyo havimpendezi Kristo, visivyoleta utukufu mbele zake, nasi tujitenge na mambo yote yasiyompendeza Mungu, bali tujisogeze kwa yale yanayompendeza Bwana Yesu Kristo, naye atatukuza zaidi na zaidi kuzaa matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu atusaidie na Mungu pia awasaidie na awabariki kupitia jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu. Amen.